It is well.
Ni salama.
Is alive. Amen. Is alive. Amen. Jesus is alive. Forever is alive. Amen. Is alive. Amen. Is alive. Amen. Jesus is alive. Forever is alive. Amen. Jesus is alive.
Yesu yu hai.
That's the reason why we celebrate today.
Hiyo ndio sababu tunafurahia siku ya leo.
We are happy today.
Na tuna furaha siku hii ya leo.
If not for Jesus,
Kama sio kwa sababu ya Yesu,
what would be said about us?
je, ingesemekana nini kutuhusu sisi?
You can afford to say, thank you, Jesus.
Kama unaweza sema asante Yesu,
You are what you are today because he has done something for you.
wewe ni vile ulivyo siku ya leo kwa sababu amefanya jambo kwako wewe.
And he will still do it again and again and again
Na bado atatenda tena na tena na tena
because he's alive.
kwa sababu Yesu yu hai.
He's alive. Amen. He's alive. Amen.
Jesus is alive forever.
You don't know. He's alive.
Amen.
He's alive.
Amen. Jesus is
Alive forever. He's alive. Amen. And because he lives,
Na kwa sababu yuaishi,
you will also live today.
hata wewe siku ya leo utaishi.
Because he lives,
Kwa sababu anaishi,
you will overcome your challenge.
hata wewe utashinda hiyo changamoto yako.
Because he lives,
Kwa sababu anaishi,
you will also be victorious
hata wewe utakuwa mshindi.
in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Amen. The Bible says, he came and gave us life.
Biblia inasema alikuja akatupa uhai,
Life eternal.
maisha ya uzima.
What is life?
Je, maisha ni nini?
That ability to see yourself make it.
Hiyo uwezo ya kujiona ukifuzu,
Inspiration to overcome.
hiyo nguvu ya kukufanya uweze kushinda.
Because you know we are living in the same world where other people are living.
Tunaishi katika dunia ambayo watu wengine pia wanaishi, lakini sisi yetu ni tofauti.
But our case is different. Others are facing what you face, they die.
Wengine walipitia kile ulipitia na wakafa,
But because Jesus lives in you,
lakini kwa sababu Kristo anaishi ndani yako, ulipitia changamoto hiyo hiyo,
you face the same challenge. And because there is life in you,
na kwa sababu kuna uhai ndani yako,
the hope of tomorrow,
tumaini ya kesho, tumaini ya utukufu,
the hope of glory, you realize you have inspiration inside you
unagundua kuna msukumo ndani yako
that tells you, I will make it.
ambaye inakwambia nitafuzu, nitashinda hii vita,
I will win the battle. I will make it because of Jesus.
nitafuzu kwa sababu ya Yesu.
Amen.
Amina.
I want to repeat my message again.
Nataka nirudie ujumbe wangu tena.
He changed us so we can change others.
Alitubadilisha sisi kwa sababu twende tukabadilishe wengine.
I'm sure some of you, you are not where you used to be before.
Na wengine wenu hampo mahali mlikuwa pale nyuma.
At least there's change of life.
Mabadiliko ya maisha.
There's change of life.
Kuna mabadiliko ya maisha.
So remember this message. Jesus changed you to change others.
Kumbuka ujumbe huu, Yesu alikubadilisha ukabadilisha wengine.
He sacrificed himself for you
Alijitolea kwa gharama kwa ajili yako,
so you can sacrifice yourself for others.
ndiposa wewe ugharamike kwa ajili ya wengine.
This is what God is looking for.
Hii ndiyo Mungu anatafuta.
Christians who can be like Jesus,
Wakristo ambao watakuwa kama Yesu,
being there for others, for his kingdom and for others.
wawe hapo kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya ufalme wake na kwa ajili ya wengine.
Say after me, Lord Jesus, give me grace to be like you. In Jesus' name. John 15, verse number 12. And he goes ahead to explain what kind of love is this. He says in verse 13, greater love has no one than this, that you lay down your life for the sake of your friend.
Akaendelea hakuna mtu aliye na upendo mkuu kuliko huu, kwamba mtu atoe uhai wake kwa ajili ya rafiki yake.
Then Jesus says, when you do this, you become my friend.
Na Yesu akasema, wakati utafanya hivi utakuwa rafiki yangu.
Children of God, forget about what you are looking for.
Wana wa Mungu, sahau kile ambacho unatafuta.
I know if I give you a microphone, every one of us here will talk about their problem, where they are coming from, what they are looking for. Forget about that.
Isahau hiyo.
There is something here God wants of us.
Kuna kile Mungu anataka kwetu sisi.
To be in a position
Tuwe kwa nafasi
to be like him.
ya kuwa kama yeye.
Jesus is looking for someone
Yesu anatafuta mtu
who can sacrificially
yule anaweza jitoa kwa gharama,
lay his life.
ajitolee maisha yake.
When the Bible talks about lay your life, it does not mean you take your life.
Biblia ikizungumzia kutoa maisha yako haimaanishi,
It means interfering with what your life depends on.
inamaanisha kuachana na kile maisha yako inategemea.
Say after me. When Jesus said, lay your life for others, it does not mean you kill yourself. Rather, it means interfere with what your life depends on for the sake of others. You know, what is it that you depend on daily for the sake of others?
Je, ni nini ambaye unatumainia kila siku kwa ajili ya wengine?
Your money, your time, your laughter, your joy, your strength,
Pesa zako, muda wako, kicheko chako, furaha yako, nguvu zako,
that you need the most.
hiyo ambayo unahitaji zaidi,
You lay it sacrificially for sake of others.
unaiweka chini kwa gharama kwa ajili ya wengine.
Brethren, a church that does not care for one another
Wandugu, kanisa ambaye haijali wengine
has no reason to exist
haina sababu ya kudumu
in the face of God.
kwa uso wa Mungu.
A believer who does not care about others has no reason to exist.
Muumini ambaye hajali wengine hana sababu ya kuishi,
Because Jesus came, died for us, so that we can also do the same for others.
kwa sababu Yesu alikuja akakufa kwa ajili yetu, ndiposa tufanye vivyo hivyo kwa ajili ya wengine.
If we do not have that attitude,
Tusipokuwa na nia hiyo,
we have no reason to call him our Father.
hatuna sababu ya kumwita baba yetu.
As I'm talking right now,
Ninapozungumza sasa hivi,
outside there, people are suffering.
pale nje watu wanateseka.
Outside there, people are suffering.
Pale nje watu wanateseka.
Some almost to commit suicide.
Wengine karibu wajitoe uhai,
And some just need an advice.
na wengine tu wanataka ushawishi.
Sir, don't do this, do this.
Wengine usifanye hivi, fanya hivi.
Advice In love.
Washawishi kwa upendo.
Some need direction.
Wengine wanataka tu mwelekeo.
Go there, don't go there.
Enda hivi na usiende hivi.
Some need your prayer.
Wengine wanataka maombi yako.
You call them, how are you?
Unawapigia simu, je, uko vipi?
The Spirit of God is leading me to pray for you.
Roho wa Mungu ananiongoza nikakuombee.
Can I have a minute with you?
Je, naweza pata sekunde na wewe?
Lord Jesus, remember my friend.
Bwana Yesu, kumbuka rafiki yangu.
Remember my neighbor.
Kumbuka jirani yangu.
Your mercy speak for him, her.
Rehema zako zikamzungumzie kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. A simple prayer. Some need a share of your food,
Wengine wanataka sehemu ya chakula yako,
a share of your clothes.
sehemu ya nguo zako.
We were watching a disturbing clip yesterday of some of our sisters
Kuna video nilikuwa natazama jana ya dada wetu mwingine pale nje
outside there collecting something to put on
akiokota vitu vya kuvaa kutoka pale kwenye taka.
from the garbage. Why did God bring them near church?
Je, kwa nini Mungu aliwaleta karibu na kanisa?
And why did God allow us to see them?
Na kwa nini Mungu alituruhusu sisi tukawaone?
A lot of people around you outside there,
Watu wengi ambao wamekuzunguka pale nje
they are looking for the way out.
wanatafuta njia.
Who can tell them Jesus is the way?
Je, ni nani anaweza waambia Yesu ndiye njia?
Unajua sisi wa Kristo tusipoamka tutakosa ufalme wa mbingu.
If we don't wake up as a Christian, we will miss eternal life.
Because tumeokoka, and now the next thing tunataka tubarikiwe. Bless me, Lord. Bless me, Lord. Bless me. Pray for me. Lay your hands on me. You are forgetting it's not bad.
Unasahau. Si vibaya.
But have you known what God wants you to do?
Lakini kweli umejua kile Mungu anataka wewe ufanye?
The moment you get born again, you should ask yourself, why did Jesus save me?
Wakati umeokoka unapaswa kujiuliza, kwa nini Yesu alinikomboa?
So I can become light to others.
Ndiposa niwe mwanga kwa wengine.
In Matthew 5:14, become light to those in darkness.
Mathayo 5:15. Tuwe mwanga kwa wale ambao wako kwenye giza.
But you are seated down here, you are a Christian, gossiping others, telling this man to leave his family,
Lakini umeketi hapa chini kama Mkristo ukisengenya wengine, ukiambia huyu mtu achane na familia yake,
telling this one to abandon his parents.
ukiambia huyu achane na wazazi wake.
When the last time you talked to your father at home?
Je, siku ya mwisho ulizungumza na baba yako nyumbani ni lini?
Asi alinizaa, maisha yake iliisha. Yeye na mom, time yake sasa ni time yangu sasa, nijibambe sasa. So you forget your father, your mom.
Unasahau baba yako na mama yako.
You are hitting, some at home are not hitting you.
Unakula na wengine nyumbani hawakuli.
And you call yourself Christian.
Na unajiita Mkristo.
Lord, I want to be like Jesus. On that day, I received a vision.
Siku ya Alhamisi nilipata maono.
And in a summary of that vision, God told me,
Kwa kifupi Mungu akaniambia,
tell these people to care about their parents,
ambia hawa watu wajali wazazi wao, watu ambao wana ukoo moja.
their relatives. Where is your mom?
Je, mama yako yuko wapi?
Remember 9 months in the womb.
Kumbuka miezi 9 katika utumbo wake alikubeba kila siku.
9 months. She carrying you every day. Every day. 9 months.
Miezi 9.
Some of our parents sold everything just for you.
Wengine wazazi wetu waliuza vyote kwa ajili yako.
And now that you are here, you are Christian, you are blessed.
Na sasa vile uko mahali hapa, wewe ni Mkristo na umebarikiwa.
When is the last time you called your mom? Last time you talked to your dad at home?
Je, siku ya mwisho ulizungumza na wazazi wako nyumbani ni lini?
We mradi ukule ushibe ufae, alafu unawashtukia kule nyumbani saa ingine umevaa masuti na hairstyle ingine inatisha. Wanakuangalia, wengine wanalia.
Wanasema kitambo atengeneze nywele ya pesa mingi hivi, si angenigawia kidogo tukule. Is that not a curse?
Je, hiyo kweli si laana?
Your nephews, orphans there.
Wale ambao ni mayatima mahali pale.
Some you have grudges with your parents.
Wengine mna machungu na wazazi wenu.
Whether your father is a witch, is a wizard, your parent remains your parent.
Kama baba yako ni mchawi, mzazi wako anabaki kuwa mzazi wako.
Say, I'm blessed to bless others. Say it again, I'm blessed to bless others. This is the mind of Jesus.
Hii ni mawazo ya Mungu.
He said, this is my command, that you people love one another.
Anasema hii ni amri yangu ya kwamba nyinyi watu mpendane.
Some here cannot talk to each other.
Wengine hatujazungumza na wenzetu,
So why this praise, hallelujah, praise, hallelujah? And you cannot talk to your next neighbor.
na hauwezi zungumza na jirani yako.
Ukiona amekaa this corner, una make sure, Asha, I want to sit the other corner there.
If you see him in one corner, you go to the other corner.
So utakuwa unafanya hivi. Una time utoke ibada mapema, msikutane umsalimie. And you are in church. You cannot forgive
Hauwezi samehe
without love.
bila upendo.
There is no God.
Hakuna Mungu.
Tell your neighbor, without love, there is no God. Those people you cannot interact with
Wale watu ambao huwezi zungumza nao,
are the people holding your blessing.
hao ndio watu wamebeba baraka zako.
He said, this is my command.
Nasema hii ni amri yangu ya kwamba nyinyi watu mpendane.
You people love one another. When you do this, you become my friend.
Ukifanya hivi mnakuwa marafiki zangu.
How many people want to become friend to Jesus? I want. I want to be Jesus' friend.
Nataka kuwa rafiki wa Yesu.
If you want so, let the trouble of others begin to trouble you.
Kama unataka hivyo, wacha shida ya wengine, wacha ianze kukusumbua wewe.
Let the problem of others begin to trouble you.
Wacha shida ya wengine ianze kukusumbua wewe. Kwa jina la Yesu.
Can I hear big amen? How many people want to become friends of Jesus?
Ni wangapi wanataka kuwa marafiki wa Yesu?
Me, I want to be a friend of Jesus.
Mimi nataka kuwa rafiki wa Yesu.
Sikiliza neno yake. Anasema hivi, unataka kuwa rafiki yangu?
He says you want to be my friend.
This is the formula.
Hii ndio njia.
Lay your life
Weka maisha yako chini kwa ajili ya wengine.
for others. Lay your life for others.
Weka maisha yako chini kwa ajili ya wengine.
Meaning, pray for others.
Kumaanisha ombea wengine.
Wish others well.
Watakie wengine bora.
Give good report about others.
Patiana ripoti njema kwa ajili ya wengine.
Look around and see what you can do.
Angalia, uangalie kile ambacho unaweza kifanya.
Jesus will recommend you for promotion.
Yesu atakuinua kiwango kingine.
In Jesus Christ's name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Can I hear big amen? Can I hear big amen? Thank you.
Asante.
Do you want your life to change?
Je, unataka maisha yako ibadilike?
Do you want your life to change?
Kwa kweli unataka maisha yako ibadilike?
The formula ya kubadilisha maisha yako iko very simple. It is in how you think about others.
Iko kwa vile unavyofikiria kuhusu
Because this person close to you represents your God.
huyo mtu ambaye amekukaribia. Huyo mtu anaashiria Mungu wako.
How you think about this person
Vile unafikiria kuhusu huyu mtu
may be the beginning of changing of your life.
inaweza kuwa ni mwanzo wa mabadiliko katika maisha yako.
Some of us, we see others being burdened to us.
Wengine tunaona wengine wakiwa mizigo kwetu sisi.
Please don't forget
Tafadhali usisahau.
that about yourself.
Jisahau mwenyewe.
Begin to imagine
Anza kutafakari
how others feel
vile wengine wanahisi wakiwa katika hiyo uchungu,
in the same pain. And you stop praying for yourself and begin to Pray for those people with the same kind of pain.
na uache kujiombea mwenyewe Na uanze kuombea wale watu ambao wana uchungu kama huo wako.
By praying for others, you receive your healing.
Kwa kuombea wengine, unapokea uponyaji wako.
Ndio Mungu abariki Job.
In order for God to bless Job,
Mungu alibariki Job hata akiwa na shida mingi wakati aliombea rafiki zake.
God blessed Job when he prayed for his friends.
Hakujiombea mwenyewe abarikiwe, no.
He did not pray for himself to be blessed.
Lakini aliombea rafiki zake, na maandiko nasema Ayubu akabarikiwa double portions.
And Job was blessed in a double portion.
Look at that illustration. Wakati ule uko katika situation fulani, hapa nitafanya aje?
When you're in a certain situation, what can I do here?
Hii nyumba iko karibu kufungwa ama imeshafungwa.
This house is about to be closed, or it's already closed.
Now stop thinking about nyumba yako kufungwa. Now begin to think about mama mjane mahali, mtu ana kazi mahali na nyumba yake inakaribia kufungwa ama imefungwa kama hii yako. And stop praying hii yako, anza kuombea huyo ambaye yake imefungwa na ajui atafanya nini. Father, help them. Father, let your mercy locate them. Oh God, indeed, this is how people feel. Lord, have mercy on them. Have mercy on them.
Wahurumie Bwana.
When you are praying for others, God will command somebody, a miracle, someone to come for your rescue in Jesus' name.
Unapoombea wengine, Mungu,
This secret is with those that are mature.
hii siri iko na wale ambao wamekomaa.
Lakini wewe ukiwa kwa shida, you see yourself. Sometimes Mungu anaweka pain kwako, not because of you, but because somebody somewhere is in the same pain. Sometimes you lack food, not because you are meant to lack, but God is trying to communicate someone's problem to you.
Wakati mwingine unakosa chakula, sio kwa sababu unapaswa kukosa. Mungu anajaribu kukuambia shida ya mtu mwingine.
There's nothing for us to eat here.
Hakuna kitu kwetu sisi kukula.
God is trying to say, my servant, my servant, somebody somewhere has no food.
Mungu anajaribu kusema, mtumishi wangu, kuna mtu mahali na hana chakula.
Pray for that person.
Ombea huyo mtu.
Don't even mention your problem.
Usitaje shida yako.
Because you are a Christian. Those that are Christian, Jesus is thinking about how to bless them.
Wale ambao ni Wakristo, Mungu, kwa nini ujifikirie?
So why think about yourself? You are called to think about others, not yourself.
Umeitwa ufikirie wengine na sio ujifikirie mwenyewe.
Simama, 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 simama. Simama. In Jesus Christ's name we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.